Niliokuwa naona ni yule mwanamke na huyo baba na vijana ambao walikuwa hapo.
Huyo baba nani? Yaani yule mwanaume aliyekuoa sasa
Huyu mwanaume sasa yeye aliyenioa aliyenizalisha huyu mtoto.
ndiye akaja kuvunja hapa.
Sasa si mtu, ina maana yeye alikuwa na familia yake.
Sasa mwanaume si amemwambia njoo tuishi hapa
Wewe msinichoshe.
Mwanamke uliomweka kwenye nyumba mtoe, mpangishie nyumba kabla haijafika tarehe 28 ya mwezi huu. Anderson akanipigia simu kwamba nyumba nimeshapata, nimemlipia kule shule ya Sanawari, mwanamke hataki kutoka kwenye nyumba. Na huyo mwanamama akasema pia kuna hela anadai ya maji. Nikamwambia mwakishe mmempa na hela yake ya maji, kama kuna maji alikatagwa arudisha. Akasema ndio, hela yake ipo, tumempa, hataki kutoka. Leo nimefika hapo mwenyewe binafsi.
Takiwa kama ni mwanaume amenitaka yani nimchunguze kwanza, naweza hata nikakaa hata mwaka nikiwa namchunguza ndio nikubali bila kuzaa naye.
bila kuzaa naye. Lakini huyo ameishi naye miaka yote hiyo.
Huyu ameishi naye, yani huyu kitu naweza kumsaidia tu, alidanganywa tu, lakini Mungu tu amsaidie.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 6 mwaka 2026. Hapa ni katika maeneo ya Sanawari, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Tumekuja kukusimulia kisa ambacho kimejitokeza maeneo haya baada ya mwanamke alikuwa anaishi hapa kuvunjiwa nyumba na mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye. Stori ilianzia hapa kwamba mwanamke huyu ambaye amevunjiwa nyumba alikuwa anaishi mwenyewe kabla hajakutana na huyu mwanaume, lakini wameishi kwa muda na wakazaa na mtoto mmoja. Lakini huyu mwanaume aliachana na mke wake wa kwanza. Kilichofanyika, alimdanganya huyu mwanamke kwamba ameachana kabisa na mke wa kwanza, kwa hivyo hawana mahusiano tena. Kwa hiyo akamleta hapa wakawa wanaishi. Siku zikaenda, siku zikaenda, mgogoro ukazuka kwamba yule mwanamke wa kwanza anataka kumrudia huyu mwanaume ambaye ndiye anaishi na huyu mwanamke hapa. Mambo yakaenda wakayazungumza, lakini mapenzi sasa yakahama kutoka kwa mke wa kwanza kwenda kwa mume wake huyu alikuwa anaishi hapa. Wakaungana kwa pamoja. Mwisho wa siku sasa wakaja kumvunjia nyumba huyu mwanamke alikuwa anaishi hapa. Kwa mujibu wa taarifa za mwenyekiti zinaeleza kwamba mgogoro huu, wanasema hii nyumba hapa ni ya mtoto wa mwanamke wa kwanza ambaye ndiye amejenga, hivyo hata mwanaume mwenyewe alikuwa anaishi hapa si kwake, bali ni kwa mtoto wa mwanamke.
Huyu mwanaume alinikuta mimi nakaa napanga mwenyewe na watoto wangu hapo chini. Akaniambia mimi nimeachana na mke wangu muda mrefu. Sasa kama na wewe na yeye pia anajua mimi siishi na mwanaume. Sasa kama wewe uishi na mwanaume na mimi pia siishi na mke, si ni tuishi? Nikamwambia sawa, lakini mimi na watoto naokaa nao. Akaniambia kuhusu swala la watoto haina shida, maana pia nina nyumba kule juu. Ikawa amefanyaje? Ndio hiyo sasa akawa ameenda nyumbani kwetu kujitambulisha. Alivyoenda kujitambulisha kule nyumbani, pale nyumbani wakawa wamempa nini? Maagizo ya kufanya kulingana na yeye anavyotaka mimi kuwa ni mke wake. Akasema naenda narudi. Kwa alivyosema naenda narudi, na tayari mimi nina mimba ya huyu mtoto. Akasema wakati naendelea kushughulikia ili swala la hayo mambo ya nyumbani, twende nikupeleke wapi? Nyumbani kwangu, ambapo hiyo nyumba yangu mimi nimepewa na baba yangu Masai. Umeona? Kwa maana hiyo hata anaposema kwamba hii nyumba ni ya huyu, ni ya mwanamke huyu ambaye yupo sasa hivi anadai kwamba nyumba ni ya kwake, ni kama ni uongo tu, kwa sababu familia yake na nyumba yake ambayo alikuwa anaishi iko Babati na watu wanaijua. Hata kule kwetu nikikupata namba hata za mwenyekiti ukimpigia kumuulizia huyu baba utapata habari zake.
Kwani hapa mmeishi naye kwa muda gani kwenye hii nyumba ambayo amekuja kuvunja?
Hapa alinileta hapa kipindi kilikuwa cha sensa ile kwa 2021 kama sikosei.
21 mpaka sasa hivi 26. Sasa mke wake anakwambia waliachana kwa muda gani na mpaka akaamua kuwa na wewe?
Yaani miaka hiyo ambayo anayesema ameachana na mke wake ni aliachana na mke wake aliniambia kwamba mwaka 2014.
Ndio akakuchukua wewe sasa. Mkakaa mkakaa, baadaye ikawaje mpaka kesi hizi zikafika kwa viongozi na nini?
Ndio hivyo kwamba akawa anadai kwamba sijui kuna maneno mimi ambayo nimemwambia yeye anadai. Kwa hiyo akaja akaondoka. Alivyoondoka akaenda kukaa kwenye nyumba nyingine ambayo amepewa pia na baba yake, maana yeye ana baba wawili. Upande wa mama yake aliyechepuka akazaliwa yeye na mume wa huyo mama yake.
Kwa hiyo sasa pale yale mazungumzo sasa mimi nikaa nimeenda kuhusu sasa mtoto. Nikaa nimeenda kwa mwenyekiti. Huyu kwanza nilianza kwa mtendaji. Mtendaji alivyofika pale akampa masharti, akasema yeye akasema kwamba yeye anaweza kutoa shilingi 4,000 kila siku. Mtendaji akamwambia unavyosema shilingi 4,000 kila siku kwa mtoto 4,000 inatosha nini? Labda angalau tu uweke hata labda unga nini, useme sasa angalau umpe 4,000. Akasema basi haina shida, mimi nitafanya. Tukaandikisha pale kwa mtendaji tukaondoka. Tulivyorudi huku tukakaa siku mbili tatu, akatoa siku mbili tatu akaacha tena. Nikaenda sasa tena kwa mwenyekiti, akaitwa tena. Mwenyekiti naye akamuuliza, vipi, mbona matumizi unalalamikiwa? Akasema nitatoa lakini naweza tu kutoa shilingi ngapi? Shilingi 3,000. Akaambiwa basi hamna shida, toa. Akatoa tena siku mbili tatu akaacha.
Wakati huo hauishi naye kwenye nyumba ambaye amekuleta.
Sasa hiyo ashaondoka.
Sasa ngoja, haujamuuliza kwamba ameshampa mke huyo mke wa kwanza talaka yake ama imekuja? Kwa sababu maana yake lazima angekuonyesha talaka kama kweli wameachana.
Mke wake yule hawakufunga naye ndoa. Hawakufunga naye ndoa.
Lakini wanasema hii nyumba sasa si ya yule mwanaume, ila ni ya mtoto wa yule mke wa kwanza.
Hii nyumba kipindi wakati ninavyoendelea kuishi hapa, kuna kijana yeye mwenyewe yule baba aliniambia mimi na kijana wangu anaitwa Basi. Akaniambia basi ndo aliniambia tu kwamba na kijana anaitwa Basi. Basi tukaishia hapo hapo kwamba na kijana anaitwa Basi. Sasa kuna siku basi akawa amekuja. Kaja asubuhi, hodi karibu, nikamsalimia na nini na nini karibu. Akaniambia unanifahamu? Nikamwambia mimi sikufahamu. Akaniambia mimi hapa ndo Abasi. Nikamwambia sawa, nishawahi kukusikia. Basi akaniambia mimi nimeenda kwa balozi na balozi ameniambia nije kufanyaje? Nije kukuambia uondoke. Nikamwambia ni sawa, na hata mimi mwenyewe siwezi kujua labda kusema kushindana na wewe kwamba labda nyumba sijui ni ya nani ni ya nani, isipokuwa tungefuata tu taratibu kwamba baba huyu aliyenileta hapa aje anitoe yeye kwa jinsi alivyonileta. Basi akarudi kwa balozi, balozi akamwambia nenda wapi? Kwa mtendaji. Kwa mtendaji alienda sehemu inaitwa sijui baraza la ardhi sijui, maana huyo mama nilimfuata leo kwenda kuongea naye, nikamwambia unanikumbuka? Akaniambia eh. Basi tukafika pale tukazungumza. Tulivyozungumza akaambiwa kama unadai hiyo nyumba ni ya kijana wako haina shida, wewe huyu mama mpangishie nyumba na uhakikishe na mtoto unamlea kawaida, matumizi na nyumba unalipa.
Sasa ameshapangisha.
Hakuwahi kupangisha, ndio hivyo sasa tulikubaliana pale ofisini, tukarudi nyumbani, katafuta nyumba. Sio sasa hivi, sasa kipindi cha nyuma.
Wanasema wewe okay.
Tukawa tumetafuta hiyo, nimetafuta nyumba nikamwambia. Akaniambia, kwa nini unavyosema hiyo nyumba, wewe umefukuzwa hapo? Ni siku nyingi mtoto alikuwa bado hajafika hata ni kama miaka miwili kasoro kipindi hicho. Akasema wewe kaa, kwani umefukuzwa? Basi mimi kaendelea tena kukaa. Matumizi kwa kweli, yani kutoa ndio hivyo.
Hajakwambia kwamba amerudiana na mke wake huyo wa kwanza?
Kipindi hicho hajarudiana, na hata kuna kipindi mtoto akiumwa anaweza kumpigia simu anamnunulia dawa kwa saa anayetaka yeye na maisha yanaendelea. Lakini swala la nyumba ndio hilo ambalo lilishaanzia kule kwa mtendaji kwamba anipangishie. Na nilivyomuuliza akaniambia pia kwani umefukuzwa hapo, endelea kukaa. Hasa juzi juzi nadhani wiki zilizopita yule mwanamke akawa amekuja paka hapa tena. Akawa amekuja na msaidizi wa balozi. Wakaja wakaingia wakasema tumeagizwa na balozi. Nikamwambia karibuni. Akasema kwamba yule msaidizi wa balozi akasema nimeagizwa hapa nimlete huyu mama anataka kuzungumza na wewe. Nikamwambia sawa. Akasema kwamba nimekuja kukuambia uhame hapa na leo sitaondoka hapa mpaka ufanyaje, mpaka uondoke. Nikamwambia ni bora ungefuata tu utaratibu kwamba kwa sababu mimi nililetwa hapa mkaweza kuzungumza kama familia basi ili muweze kujua kwamba mimi namna ya huyu mtoto namfanya nini.
Ngoja kidogo. Kwa hiyo aliyekuja sasa kuvunja leo hapa ni nani?
Ni huyo niliokuwa naona ni yule mwanamke na huyo baba na vijana ambao walikuwa hapa.
Huyo baba nani? Yaani yule mwanaume aliyekuoa sasa
Huyu mwanaume sasa yeye aliyenioa aliyenizalisha huyu mtoto.
ndiye akaja kuvunja hapa. Sasa yes, ndiye amekuleta.
Ndio yeye ndo amenileta.
Manake tuseme alikudanganya ama nini?
Ni kweli ni kama kudanganywa, lakini sema ndo hivyo, maana yake kama ni kama kudanganywa tu. Nadhani tu ni vile wanawake labda tuongeze umakini zaidi, kwa sababu wanaume Wanaume ndo kama hivyo wamekuwa hawaeleweki, kwa hiyo inabidi tuongeze tu umakini zaidi sisi wenyewe wanawake, maana hata ukisema swala la mwanaume sijui ufanyeje, ni si wenyewe wanawake, labda tuongeze bidii ya kuweza kujua basi kwamba huyu japo huwezi kumjua, lakini ndo hivyo. Ila mimi nashukuru tu. Mimi nauzaga tu viatu.
Wewe ni mama watoto wangapi kwa ujumla wake?
Mama watoto watano.
Na sasa ni kwa nini uliachana na yule mume wako wa kwanza na mlipeana talaka mume wa kwanza?
Sijapeana naye talaka.
Sasa kwa nini ukaja kwa huyu?
Sasa ukisema kwamba kuja kwa huyu, ina maana kwamba mimi nikiachana na mwanaume natakiwa nikae tu mwenyewe? Sasa ndio hivyo, na mimi niliona kwamba kukaa mwenyewe sio vizuri, na pia kukaa na kijana pia sio vizuri, nikaona acha nikae na huyu mzee, maana ni mbaba mkubwa hata kwangu. Kaona kwa kuwa vijana nao na mambo mengi, huenda labda huyu baba
Atakutuliza moyo.
atakuwa labda ana ukweli ndani yake. Lakini ndio hivyo sasa imekuwa hivi. Kwa hiyo maana yake sasa hata kama unajua ni nini, yaani unajua kama mtu unaweza kuangalia mbali, hata kama labda mimi wanavyodai nang'ang'ania kwenye nyumba, sijui ni mke wa mtu, sijui ni nini, nang'ang'ania kwenye nyumba, lakini wasingenifanyia hivi. Hata hiyo tarehe 27 basi wangeisubiri.
Kwa hiyo ulipewa mwisho wa kuondoka hapa tarehe ngapi?
Tarehe 28 yule baba ndo aliambiwa kwamba ikifika tarehe 28 uhakikishe umeshamtoa yule mwanamke. Lakini sasa mazungumzo Kusaga, nikikwambia mazungumzo ambayo tulizungumza kwa balozi, yale mazungumzo yalikuwa ya kunikandamiza tu mimi nihame. Na ndio maana mimi nilitoka pale nikaenda polisi Sekei. Nilipofika pale Sekei nikaongea na yule afande, afande akamuita, alivyomuita akamuelezea, tukaongea. Na mimi nikamwambia ninachotaka ni kodi, na kodi ninayotaka ni angalau alipe ya muda mrefu, kwa sababu nimeshachoka kwenda ofisini kila siku kwa ajili ya matunzo ya mtoto.
Hawa watoto wako wote watano unaishi nao? Hawa watoto wako wote watano unaishi nao?
Siishi nao.
Yule mwanaume wa kwanza kabisa yeye ameshaoa, ana maisha yake.
Nadhani ameoa.
Na yeye mlifunga ndoa?
Ndio tulifunga ndoa.
Na ndoa yenu mlivunja, mlienda mahakamani mkaachana?
Hapana, hatujaenda mahakamani.
Sasa manake wewe bado ni mke wa yule mwanaume wa kwanza, maana hamjavunja ndoa.
Ni sawa kwa kuongea, lakini kwa kuishi si hatuishi, na tuna miaka mingi zaidi ya 10, tuna zaidi ya miaka 13 hatuishi.
So utakuta na yeye huko anakukumbuka wewe kama unavyomkumbuka sasa hivi.
Mimi sijamkumbuka. Sijamkumbuka kweli.
Hamtafutanagi, hampigani simu.
Hapana.
Lakini akirudi sasa hivi,
Siwezi kurudiana naye hata akirudi.
kwani alikufanyia kitu gani kibaya hivyo?
Ni mimi mwenyewe tu ndo najua alichonifanyia.
Unajua wewe na moyo wako.
Isipokuwa tu maana yake hata mimi nikizungumza bado naonekana mimi nang'ang'ania kwenye nyumba. Kwa hiyo sina la kuzungumza na wala sina mahali ninaweza kwenda. Siendi polisi wala siendi mahakamani. Isipokuwa ninamshukuru Mungu kwa sababu hata nikiondoka hapa najua mtoto wangu sina lawama na mtu. Hicho tu.
Na huyo mwanaume asije akaja kusema mtoto ni wa kwake hapo. Kwa haya aliyokufanyia.
Sidhani kama ataweza kuja. Kwa jinsi alivyofanya, naona sidhani.
Kwa hiyo hapo amevunja nini na nini?
Amevunja milango yote, amevunja na huko juu kwenye bati, siku na bati ametoa.
Sasa nyumba ni ya kwake, anakuja anaivunja tena.
Si ndio hivyo anavyodai kwamba mimi nang'ang'ania kwenye nyumba yake, sasa bora tuivunje ili tuone kama ataendelea kukaa hapo. Lakini kumbe mimi sing'ang'anii kwenye nyumba kwa sababu maana yake Kusaga hata akisema kwamba mimi nang'ang'ania hiyo nyumba, ubaba mimi nimeanza kuishi mwenyewe toka 2014 hapa Arusha. Na ubaba nimekutana naye mwaka 2021. Sasa miaka yote 21 ukishusha kurudisha nyuma ni miaka mingapi? Sasa hii miaka hii mitatu ya huyu mtoto ndo kwamba mimi nang'ang'ania kwenye nyumba. Sikuwa nang'ang'ania kwenye hii nyumba na wala sikuwa nasema hii nyumba naitaka. Na hata ukiuliza hata hapo mwenyekiti alivyoongea, sidhani kama amekuambia kuna shtaka nimewahi kumpelekea kwamba nataka nyumba. Hapana, mimi nilikuwa nataka tu kwamba nikiondoka nijue basi haki ya huyu mtoto wangu, je, atalelewa ama namlea mwenyewe. Nicho nilikuwa najua. Kwa sababu hata siku ile pale kwa balozi mimi nilimwambia wewe andikisha kama mtoto vile sio wa kwako basi. Akasema mwenyekiti na balozi wakamwambia hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tunajua mtoto ni wa kwako. Sasa mimi nashukuru tu kwa hili.
Huwezi ukajua mtu anakudanganya au ni ukweli. Maana ukikutana na mtu anakuambia nataka kuoa nini, wewe unakubali maana hujaolewa. Sasa kubali, baadaye haujui mambo yake. Mwishowe Mwisho ndio unajua baadaye alikuwa na mke ameacha, akaoa tena akamwacha. Sasa utafanyaje na ushaza? Unakubali.
Kwa kama ni kwa mfano unataka kuingia kwenye mahusiano na mwanaume, kitu cha kwanza ili usizae kama hivi ulivyozaa unapaswa ufanyeje?
Natakiwa kama ni mwanaume amenitaka, yani nimchunguze kwanza, naweza hata nikakaa hata mwaka nikiwa namchunguza ndio nikubali.
Bila kuzaa naye.
Bila kuzaa naye.
Lakini huyu ameishi naye miaka yote hiyo.
Huyu ameishi naye. Yaani huyu kitu naweza kumsaidia tu, alidanganywa tu, lakini Mungu tu amsaidie.
Mmepata funzo lolote kama wamama?
Tumejifunza.
Kwamba
Ukipata mwanaume akikuambia kuoe, kwanza umchunguze.
lakini nyie si ni majirani ambao mnajua hapa. Kwani mlikuwa hamuoni kwamba hamkuwa mnamwambia mwenzenu?
Hatuwezi tukamwambia, maana hatuwezi tukaingilia mapenzi ya mtu.
Na huyu baba ni mke wangapi anamuoa sasa hivi?
Watatu.
Kwenye nyumba hii anakuja wa kwanza anaondoka.
Hii alikuja wa kwanza akaondoka, huyu mwingine wa pili akaja akaondoka, ndiye akamleta huyu.
Kwa mfano akija mwanamke mwingine sasa wanne, mtakuwa na muda wa kumwambia bwana, hapa jifunze, japo umekuja lakini kuna wenzako hapa.
Sasa hiyo sasa tukimwambia kwa sababu ya mapenzi ataona tunamdanganya.
Yaani mapenzi akiwa hii nani haelewi kitu hapa.
Sasa hiyo ni ya moto moto.
Sasa mnamsaidiaje mama mwenzenu?
Sasa tu hatuna namna isipokuwa kumpa pole ili ajifunze.
Danganywaje labda?
Yaani kwa nini unadanganywa? Unaishi na mwanaume anakuambia sina mwanamke, kumbe ana mwanaume, ana mwanamke.
Never know. Kwa hilo nataka nikukatize. Naomba usiniwekee sana hii kitu, mimi sijui kutumia.
Sasa ni hapa mimi ndio nakushikia.
Uwezi ukawa unadanganywa.
Sawa.
Isipokuwa wewe umekubali yale yaliyoko.
Sawa, lakini sasa alimwambia kwamba aishi hapa. Yaani uone kama kuna uongo hapa.
Sasa si mtu, ina maana yeye alikuwa na familia yake.
Sasa mwanaume si amemwambia njoo tuishi hapa.
Wewe msinichoshe. Katika haya maisha kuna vitu vinavyoeleweka. Wewe unavyokaa na mimi hapa Tanzania, wewe mimi nasema sio waongo, isipokuwa wanakuambia ukweli, isipokuwa wanapokuambia ukweli wewe unakataa, na kwa lazima walazimike kuongea uongo ili waweze kukuweka kwenye kilo.
Hiyo ni nyumba ya mke wa kwanza wa Anderson. Baada ya kupata taarifa ni nyumba ya mke wa kwanza wa Anderson, akaja mke wa Anderson ambao alikuwa ameachana, ni mke wake wa kwanza ambao nyumba amejenga mtoto wake, na nikamwambia Anderson, na huyu mwanamke umezaa naye vipi, unatakiwaje, ufanyaje? Maana mama anataka nyumba yake. Tukakaa na balozi wa eneo husika kikao, tukabaini kuna ulazimu wa Anderson kumpangishia nyumba huyo dada, maana nyumba si ya huyo dada, kumpisha mke wa kwanza wa halali wa Anderson
Nyumba sio ya yule mwanaume na sio ya huyu mwanamke, bali ni ya mtoto.
ni ya mtoto ambao ni wa mke wake wa kwanza na huyo mama. Kwa hiyo mama anatakiwa akae kwenye nyumba yake ambayo ni ya mtoto wake alimjengea mama yake. Kwa hiyo mwanaume tukamwambia, huyu mwanamke uliomweka kwenye nyumba mtoe, mpangishie nyumba kabla haijafika tarehe 28 ya mwezi huu. Anderson akanipigia simu kwamba nyumba nimeshapata, nimemlipia kule shule ya Sanawari, mwanamke hataki kutoka kwenye nyumba. Na huyo mwanamama akasema pia kuna hela anadai ya maji. Nikamwambia mwakishe nimempa na hela yake ya maji, kama kuna maji alikatagwa arudisha. Akasema ndio, hela yake ipo, tumempa, hataki kutoka. Leo nimefika hapo mwenyewe binafsi, nikamwambia mama, umekodishiwa nyumba na mme wako, hama kwenye nyumba. Kesi ya pili ya madai ya malezi ya mtoto, hiyo ni kesi namba 2. Kesi namba 1 kwanza uhamishwe, lakini mwanaume ndo akulipia kodi ya nyumba, huyo aliyekuzalisha huo mtoto. Matumizi ya mtoto kwa utaratibu unatakiwa utoe. Akaenda polisi, polisi akaambiwa swala la malezi ya mtoto nenda dawati la kijinsia. Alienda kituo cha Sekei, tukarudi kwenye point. Na mimi nikarudi hapo hapo nikamwambia mimi na wewe tutashirikiana kutoa malezi ya mtoto, lakini achia nyumba kwanza huyu mama, na uje ulalamike kwamba Anderson alipi kodi ya nyumba, amekutelekeza na mtoto, hiyo tutashika hiyo kesi, hiyo ni kesi nyingine. Huyu mama akawa mkorofi akaondoka. Ule baba akaniambia, mwenyekiti, basi mimi hamna shida, mimi naondoka. Akamwambia mimi kama mama ameshindwa kukuoa hiyo nyumba na mmeshampangishia nyumba, nyewe vunjeni hiyo nyumba, maana hiyo nyumba si ya kwake, si ya huyo mama, si ya huyo baba, ni ya huyo mama mwingine,
Kwa hiyo kosa limeanzia kwa mwanaume kumleta huyu mwanamke hapa, ambapo anajua kabisa nyumba sio ya kwake.
si ya kwake. Mume amekubali kumlipia huyo dada kodi ya nyumba, hajakataa pia. Na kodi ya nyumba ameniambia tayari ameshalipa sehemu fulani, amekataa mwanamke kuhamia. Kesi ya pili ya huyo mwanamke anayelilia iunganishwe kwa pamoja ni ya malezi ya mtoto.
Sawa.
Nikamwambia tuwezi kuifanya yote kwa pamoja. Tunaanza kwanza sehemu ya kuishi. Mwanaume aajibike. Akishaajibika kwenye sehemu ya kuishi, kwa nini asitoe hela matumizi? Na alitoa kodi ya nyumba kama nani? Kama rafiki au kama mume? Huyo dada anaitwa, jina lake anaitwa nani? Anaitwa Rose. Tumemwambia sisi Hiyo nyumba muhusika atachukua nyumba yake, wewe tumekusaidia, nimesimama kwa katika haki upate sehemu yako ya kuishi, uje na kesi ya madai ya malezi ya mtoto. Maana ulipozaa na huyu mume ulikuwa unajua kabisa ni mume wa mtu na ana mke, ila walikuwa wamekorofishana. Kwa hiyo ndio shida iliyopo.
Kwa hiyo alizaa naye mtoto mmoja peke yake.
Huo mmoja na ni kijana ambao na awali alikuwa analalamikaga kabla ya hili kutoka kwenye nyumba, alishakujaga kulalamika juu ya matumizi, na mwanaume tulikuwa tunamwambia kiofisi atoe matumizi, akawa anatoa. Lakini kama alikuwa atoi tena, ingempasa huyo mwanamke, huyo mama arudi tena ofisini kusema ametoa, lakini sasa hivi ameacha kutoa.